Aone pesa. Wewe unasemaje? Halo?
Kwa hapo tuko sahihi, basi uko sahihi.
Niko sawa eh? Nani mwingine ana majibu tofauti? Watu wengi huwa wanawaonyesha watu wao mfumo badala ya kuwaonyesha biashara ya mtandao. Wanawaonyesha mfumo wa biashara ya mtandao badala ya kuwaonyesha biashara ya mtandao. Nini tofauti yake? Halo? Mariam amezungumza kwa asilimia kubwa sana kwamba mfumo unapomsponsor mtu kwa mara ya kwanza, sawa sawa, eh? Unatakiwa uhakikisha kwamba umemuonyesha, umemuelekeza mfumo na umemuonyesha biashara. Na ndio maana mara nyingi nimekuwa nawaambia kwamba siku zote unapokuwa na downline unapaswa kufanya kazi katika system ya 2 by 1. Maana yake ni kwamba obvious, na leo nasema hili ni agizo na sio kwamba story, na niseme kwamba ni agizo kila mmoja akamate kwamba mwanachama mpya anapaswa kutembea na wewe upline wake bega kwa bega ndani ya wiki 2 za kwanza, afanye aone kile ambacho wewe unafanya, unasaili namna gani, unaongea na mgonjwa namna gani, unaongea na prospect namna gani, sawa sawa eh? Na unafanyaje kupata mtu wa kujiunga, unaleaje mgonjwa. Hivyo ndivyo ambavyo ndani ya wiki ngapi ili awe salama. Huko ndio kumuonyesha biashara, sio kumwambia nenda kugawa peperushi, nenda kugawa peperushi namna gani, sio kumwambia nenda kaongee na nenda kuongea na watu namna gani. Hakikisha ndani ya zile wiki 2 za kwanza uko naye sambamba, anaona kile ambacho wewe unafanya. Mara zote nawaambia hii biashara ya nyani, nyani anamwangalia nyani mwingine kile anachofanya, sio? Kwa hiyo na wewe unapaswa kufanya hilo, ndio maana ya kumuonyesha nini? Biashara. Sio unangoja Mikonzi hapa anaelekeza akafanya hiki, kagawa peperushi, kafanyaje, ndio unasema kama biashara ishafunguka, haijafunguka. Baada ya kukaa naye na kuonyesha mfumo pale, unamfundisha mfumo, unamfungulia kiti, mnaweka malengo, mnapanga mikakati tayari, halafu unashika mkono wake na wa kwako, mnakwenda kama nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, hodi kwa hodi, mpaka unaona na yeye sasa kuna vitu anapakia. Na nishawaambia siku moja, kama una nafasi ya kufanya, una tabia ya kufanya au kuwafanyia watu usaili, sawa sawa, siku nyingine alika mtu njoo naye pale, mwalike hata dada Rose. Yes, amjui? Kaa naye bana, nimekuja na mgeni wangu huyu, nataka angalau wewe uongee naye. Kwa hiyo unakaa unamsikiliza yeye anaongea na yule mgeni, unaona kakopi. That's how you show him or her the business. Si kama anaongea na ninyi vizuri. Yaani kama hukufanya hivyo, amini kwamba huyu mtu umemweka kwenye mashaka makubwa sana, atabakia kwenye mfumo bila kuijua biashara katika maisha yake yote. Naeleweka sawa? Na wengi tunafanya hivyo, au sio? Ukishazaa tayari unampa pepe, chukua hivi kagawe, chukua hivi kasambaze, chukua. Mtu anakwenda. Mimi jana nimekaa na msikia downline wa mtu mmoja anavyojieleza. Unaona huyu mtu kweli hakutembea na mama yake kwa muda mrefu. Na ni kweli watoto wenu hawatembei na nyie kwa muda mrefu. Wanatembea na nyie? Hawatembei na nyie. Wewe ndio unatafuta kiongozi mwenzio unatembea naye, unaogopa yeye. Sasa ukitembea na kiongozi mwenzio unajenga biashara yako ama mnakwenda kufanya matembezi ya kawaida?
Matembezi ya kawaida.
Lazima mjue kwamba natakiwa huyu mtu aone hii biashara, aijue wewe unafanya namna gani. Na si kitu cha siri, hata biashara nyingine ziko hivyo. Hivyo unaweza kufungua ukafu biashara itakaa sawa. Si ndio hivyo eh? Hiyo ndio kitu cha kuangalia sana. Sawa sawa. Wangapi wamelipokea? Hujaelekeza biashara na yeye akiwepo. Sawa sawa eh? Hajui kufuatilia mgonjwa kwa sababu wewe hujafuatilia mgonjwa yeye akiwepo. Si ndio hivyo? Wengine mnawakimbia watu, wewe nenda tu, mimi nakuja. Unaona taabu kutembea na downline wako. Hapana. Kauli yako ulitamka kwake nitakuongoza ufanikiwe. Si ndio eh? Sasa unamuongozaje wakati unamkimbia? Sawa sawa eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa kukikamata sana. Ukikamata hiki utakuta kwenye mafunzo ambayo Mungu kiongozi na amezungumza, unakuta anakuja yenyewe tu. Kwa sababu kama mnaweka target alafu mnakwenda wote, maana yake inakuwa sawa. Ina maana kwamba hata kama unaweka target unataka mwezi huu nikupeleke level ya 4, maana yake lazima uhakikishe kwamba matendo ya level ya 4 mnafanya sambamba wewe na yeye, ili aweze kujua na yeye ampeleke level ya 4 nani? Nani? Sauti ndogo, nani? Downline wake.
Kwa hiyo anapata kila kitu kutoka kwako kinacholingana na hicho kitu ambacho anapaswa kufanya. Lakini kama hapati, maana yake hawezi kufanya. Kwa hiyo maana yake wewe humfundishi biashara, unamfundisha mfumo wa biashara. Ukitoka nikikupeleka la nne, na utapeleka mtu wako la nne, anapelekaje la nne? Nishaona kina mama wanavyopeleka watoto wao shule. Wanatuma hao wanakwenda nao mkono mkono. Wanavusha barabara, anamwonyesha namna ya kuvuka barabara. Maana yake anamfundisha namna ya kuvuka barabara. Ukivuka hapa angalia huko, ndio uvuke. Na yeye lazima ajue. Biashara ni pana, biashara ina vitu vingi, ina changamoto mbalimbali. Kuna mtu mwanza akaenda kumgusa mtu tayari yule mtu alifanya biashara imemshinda. Kwa hiyo online wake baada ya kuona mtu anakula pesa kutoka kwake. Kwa hiyo vitu lazima uvifanye kwa dhati sana. So, kwa hiyo maana natakiwa ujifunze kwa bidii sana, ujue namna biashara inavyofanya, lakini pia ujue mifumo ikoje ili uweze kumuonyesha mfumo, lakini pia uone kwa mfumo huu unafanyaje ili kutokea matokeo. Sawa sawa eh? Kwa hiyo unamwambia mtu kumuunga mtu ni process, hatua zake ni zipi? Ajue. Hatua ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, ya tatu ni hii, ya nne, mpaka anaona mtu anakuja anajua sala. Kama unataka kumuunga mtu lazima ufanye hiki na hiki na hiki. Isitokee tu kwake kwenye ndoto, hapana, itokee kwa vitendo. Anza toka siku ya kwanza kumapproach mtu, naye anaona, anasikia unavyoongea naye kwenye simu, umekaa mahali na sio unaongea huku umetembea, kaa kwenye meza, kaa naye akusikilize vile unavyoongea na simu. Kama una mapozi, kama huna, naye akopi yale mapozi. Sawa sawa eh? Hiyo topic nzuri sana lazima uikamate. Hii topic itakusaidia kwenda kuweka mikakati vizuri ya kwamba sasa nategemea biashara ya mtu itakuwa. Kwa kiongozi amewafundisha wale wakubwa jana kwamba lazima uweke mikakati. Na mikakati inaanza katika kumwonyesha mtu biashara. Sawa eh? Lakini hii biashara itaanza kwenye nini? Kwenye mfumo. Na moja ya nguzo kubwa ya mfumo ni kuanza ni kumfungulia kiti. Kumfungulia kiti maana yake ni kumfungulia ile biashara ambayo anakwenda kuifanya. Aijue kwanza kwa theory. Na wakati unafungua kiti hakikisha una vitu vyote vimekamilika. Ni makosa kufanya kitu opening wakati huna vitu ndani yake. Yaani maana yake ni hapo unapoanza kumtengenezea nini? Name list. Name list inatoka wapi? Name list ya kwanza ya wanachama inatokea wapi? Kwenye simu yake. Sawa sawa eh? Kwa hiyo pale anaanza kuorodhesha hata majina kadhaa, alafu mkaanza kuyafanyia kazi pale pale, hata matano, sita, saba, ikiwa bahati yake biashara inaweza kufungwa pale pale. Na kama hapana, sasa baada ya pale ndo unaonyesha sasa hii biashara inapaswa iendelee kuongezeka. Kwa hiyo unapotembea naye, unapokamata watu, unaonyesha namna ya kuongeza ile biashara inakuwa. Siku hiyo hiyo lazima kila kitu kifanyike. Sawa sawa eh? Za wagavi wapya nini? Ufunguzi wa biashara za wagavi wapya, mwongozo wa ufunguaji. Ni wajibu wa watu. Unapomuingiza mtu, unawajibika kumsaidia kuanzisha hiyo biashara yake na kumpa mafunzo ya nadharia na vitendo itakayomwezesha kujenga biashara yake hadi kufikia ndoto yake. Hiyo ndio kitu ambacho nimekuwa nakifanya. Umeelewa vizuri eh? Kwamba nia ni kumwezesha ili ndoto yake itimie. Na ile ndoto inatimia kwa kumuonyesha biashara yenyewe, sio tu kumuonyesha mfumo peke yake. Sawa eh? Na ndio maana nikasema kwamba kwenye sehemu nyingine za mitandao iko hivi, kuna kitu tunaita upline na sponsor. Sawa sawa eh? Naeleweka hapa nikisema hivi? Hello? Mnanielewa huko?
Ndio.
Upline ni mtu ambaye yule mwanachama amewekwa chini yake. Sponsor ni yule ambaye amemtafuta yule mwanachama aliyewekwa pale chini. Inawezekana mimi ndio nimemtafuta, lakini nimemwekea Diana hapa. Kwa hiyo Diana atakuwa upline, mimi nitakuwa sponsor. Sawa sawa eh? Ila kama nimemtafuta mimi na nimemweka kwangu, mimi nitakuwa sponsor na nitakuwa upline. Kwa hiyo unapomtafuta mwanachama kumwekea chini ya mwanachama wako mwingine, manake wewe bado unaelekea kuwa sponsor na una majukumu ya kuhakikisha biashara yake inakuwa. Upline kazi yake ni kumuongoza tu, kuwa naye, kwenda naye mahali. Sawa sawa eh? Lakini hana majukumu kwa sababu yule mtu yeye hamia gani, ni mtu wa jamii gani kwenye biashara ulikomkuta.
Sio kama unanielewa vizuri eh? Ukisema nimekuungia mtu kamwacha naye, maana yake umemuua huyu mtu, kwa sababu huyu na huyu hawana mahusiano, hawajuani. Ni sawa sio sawa? Hawajuani. Ni wewe kwa sababu lengo lako huu mguu usogee ili na wewe usogee, umeweka pale mtu. So wewe una wajibu wa kufanya kazi na huyu mtu mpaka na yeye afikie mahali anajielewa, anafanya. Sawa sawa eh? Ehe. Sio kama mnaelewa sawa sawa ninachozungumza. Kwamba lazima ujue siku zote sponsor ndio mwenye majukumu ya kufanya yale malengo yote. Ila kama wewe nakupa hii idea, sio siku moja ukaunga mtu ukamwachia, ukaniungia mimi ukaniachia huko chini peke yangu, mimi nitashindwa kufanya naye kazi. Utakushukuru umenipa mwanachama mzuri kwa hapa chini, lakini nitashindwa kwa sababu ongea naye nini, ama yeye alikuwa wewe na yeye mlipeana ahadi gani? Mimi najua. Sasa ukiniachia mimi nitamuongozaje? Na nyinyi mnafanya hivi, unamwekea kwa mama Zembwela chini, alafu unaondoka zako. Nimekuwekea mtu huko chini, umemwona eh? Sasa nimemwona, sina cha kumfanya. Kwa sababu umemweka kama vile mgeni umekaa nyumba ya ndugu yako, alafu chumba kilichobakia kaitwa mgeni pale. Bana kaja mgeni hapo, umemwona eh? Sasa nimemwona. Lakini mjue mgeni nani? Labda akatengeneza mwizi aje kuibie, ama ndugu yake yeye, ama akasaidiwa, unajua? Wewe hujui. Lazima baada ya hapo zile kanuni nne za utendaji kazi zifanye kazi. Mweleze na faida, namna ya bora na faida ya kutumia, kushirikisha watu, kushirikisha watu kutumia. Unajua anaandika na mkono wa kushoto eh? Analinga yule. Sasa na kumbuka ile siku kama siku nilizaliwa vile. Mwangalia yule mzee. Sasa mzee anajidai hivi, subiri ndio mimi nitafanya kazi. Unajua watu wanaandika mshoto wanajidai sana eh. Karudi ndio anakuja kuwasalimia watu wake. Alikuwa na katimu kale kama cha watu 8 6. Wakati huo ile hospitali ya Zakhem ndio ilikuwa kama maternity tu ya kupima watu, inafunguliwa saa 2, ikifika saa 6 ishafungwa mpaka kesho tena. Kwa hiyo anakuwa pako wazi pale, yule kwa sababu ni daktari yuko pale, anakuja pale kuna sehemu anafundishia watu wake. Na mimi nikaa nakwenda pale najifunza. Okay? Kwa hiyo na mimi na historia yangu nitasema siku moja. Ni mtu tu tunajua rafiki yangu mpaka leo tukaa pale anaangalia mpaka yeye anashangaa mpaka leo bwana bado uko mpaka leo umeng'ang'ania, na mimi nimeng'ang'ania bwana. Ah, bwana. Lakini siku zingine tuko nayo leo sio huko. Okay, nilikuwa nazungumza habari ya kitu ambacho si kwetu kinakuwa cha bahati mbaya. Mimi nilifundishwa hivi. Sasa sijui lugha kama ni sawa. Kilingo cha wateja. Jamani, hiyo sentence ni sawa ina mapungufu? Ha? Kilingo cha wateja.
Kilingo.
Au ngoja niseme tena. Anasema kwamba anakusudia kuwa na grupu la wateja. Lugha yake ungezungumzaje? Eh? Sio mzunguko. Yaani maana yake ana wateja wengi labda 10, 12, alafu wateja anawatunza, anawamiliki.
Kundi la wateja.
Oh, basi nifuateni mimi, nimefundishwa hivi, inaitwa kilingo cha wateja. Maana yake ni mtu ambaye anakuwa na wateja maximum kati ya 10 hadi 15 wako kwenye mzunguko. Kwa sababu kule mimi nilikofundishwa hatukuwa tunachukulia kwamba hizi ni tiba, hizi ni products ambazo mwanamke binadamu anapaswa kuzitumia kwa sababu zinaenda kuziba mapungufu ya chakula. Maana uliko sawa?
Uko sahihi. Ni vijazilizo.
Sawa sawa eh? Huko sisi tulikotoka tulikuwa tunajifunza kama hizi dawa. Ni supplement ambazo unapaswa kula chakula, baada ya kula unakula fish oil, unakula kalmag, unakula nini kwa ajili ya kwenda kuziba mapengo ya virutubisho ambavyo kwenye mlo umekula havipo.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo lazima uwe na group la watu ambao na wao wanatumia kama unavyotumia wewe.
Wewe.
Tunakwenda sawa? Kwa hiyo na ukipenda kufanya hivi sio mbaya, kwa sababu pia na hizi product, yani product zote ziko namna ile. Anaweza kutumia katika mfumo. Ndio nasema kwamba hizi product ni kwa ajili ya mwenye changamoto na asiye na changamoto. Sawa sawa eh? Kwa hiyo lazima ajifunze kujenga ile grupu. Kuna dada mmoja anaye Angel. Hebu simama. Siku moja alinivutia sana, nilikuwa namuonea wivu lakini hakujua. Akanambia mimi wateja wangu wote niko nao kwenye grupu, huwa na share nao aje. Is it true? Sasa hicho ndio kilingo. Ina maana yule obviously hawezi kukosa PV 200 300 kwa mwezi. Wala haendi door to door. Ah ah.
Yeye atakaa kwenye meza tu na kuchati na kutafuta tatizo jipya au changamoto mpya ya kiafya atai.